Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ukizingatia hasara tu inayopatikana kila biashara huwezi kufanya, na mwisho wa siku Mungu ndo mwenye hatima ya kila maisha ya mtu. Kila mtu atakufa tu. Kwa hiyo sioni kama hiyo ni sababu ya kufanya nisifanye kitu ninachokipenda. Binafsi mimi boxing ni kitu ambacho na enjoy kukifanya na nakipenda, na nakipenda kiasi kwamba nikipigana sioni kama ni hatari kama ambavyo wanaona watu waliokuwa nyuma yangu. Kwa hiyo kwa kuwa nasali, naomba Mwenyezi Mungu na fanya ibada zote kwa kuhakikisha Mwenyezi Mungu ananijalia inapatikana salama baada ya kupigana vita vyangu. Nafikiri hilo ndo kubwa. Sijawahi kuhofia kwa sababu amekufa mtu. Na nachoumia zaidi tu ni kwamba mchezo ni wa hatari, lakini mapromota wengi wanadhulumu haki za wachezaji, wanakuwa hawalipi, wengine wanawachukulia. Sasa hiyo ndio inanifanya nakuwa sielewi nini dhamira ya mapromota wengi kwa wameingia kwenye mchezo wa ngumi, na pia hiyo inafanya mimi kuonekana mtu na kiburi na dharau, kwa sababu unakuwa natoa maneno makali dhidi yao.
Kwa sababu ushawajua
Ushawahi kudhulumiwa?
Yani ni kwamba mimi nishawahi kudhulumiwa of course na promoter, na ni kama milioni 25 hivi
hadi leo.
hadi leo, na ni mtu watu wanamuamini sana, lakini sijawahi ku react kwa sababu nimefikiria na familia. Ningesema nitumie nguvu ya nafasi niliyokuwa nao, nilikuwa na uwezo wa kufanya matatizo makubwa zaidi, lakini mwisho wa siku dunia ni sehemu ya kupita tu, lakini sitamsamehe mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
Pole sana. Hakuna mikataba ambayo inawalinda nyinyi, hakuna kitu ya kisheria ambayo una sign na promoter, kwa sababu milioni 20 sio hela ndogo ambayo lazima tumesainia 25, yes.
25
Yes, mkataba inakuwepo, lakini sasa kuna changamoto nyingi sana kwenye boxing. Ndio maana mimi kueleweka na watu inakuwa ngumu sana, na nimechagua maisha peke yangu kwa sababu hakuna sehemu ambayo let's say wewe utakuwa mimi nina kesi na wewe ya haki miliki, alafu nina sehemu ambayo mimi nitakwenda kushtaki ambapo sehemu hiyo inaweza kunikingia kifua mimi kupata haki yangu. Zipo kwa maneno, lakini kiutekelezaji hakuna. Kwa hiyo sasa wakati wengine vitu vinatuponza kutokana na imani, lakini kukosea ndo kujifunza. Kwa hiyo sasa mimi nilishukuru Mwenyezi Mungu. Nilishukuru Mwenyezi Mungu na sikutaka kulipiza ile kwa sababu ningeharibu maisha yake na ya familia yake, kitu ambacho nimeona sio sawa.
ukaamua kupotezea.
Nikaamua kupotezea, lakini atakuwa amefanya kwa ngapi?
Lakini ukaona humsamehe.
Sikumsamehe, sijamsamehe mpaka kwa Mungu, lakini nimeamua nimwache tu.
Na unasema hutaki kumsamehe.
Yeah.
Aha.
Yani kila mkanda wa dunia mkubwa una ramani za nchi zote duniani. Tanzania ipo, lakini haijawahi kuwa na bingwa ambaye ameshika hiyo nafasi.
Okay.
Kwa nini sisi tusitoe mabingwa wetu ambao kuna siku na nchi nayo itajivunia kwamba tulikuwa na boksa fulani wakati fulani alitutangaza katika namna fulani?
Right.
Sasa najaribu kuwatoa katika mawazo ya kwamba tupigane tu, mshindi apewe gari, mshindi apewe bajaji, kwa sababu boxing haitangazi vitu hivyo duniani. Huo ni ufukara wa akili kuamini kwamba unapigana unapewa kitu, kwa sababu gari baadaye itakufa, sio kitu ambacho utabaki nacho. Mfano mdogo, Kenya wana Fatuma Zarika. Alishinda Amerika, ubingwa wa dunia wa WBC. Leo ukiingia ofisi yoyote ya serikali Kenya, kuna picha ya rais na picha ya Fatuma Zarika ndani. Tanzania hakuna, hata kwenye ofisi ya mtendaji hakuna picha ya bondia. Kwa nini tusifanye hivyo na tunaweza? Kwa nachojaribu mimi, kama wao wamechagua maisha ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, mimi sitaki hayo. Nataka siku moja nikiwa sipo baada ya miaka 50, kuna watu watamsoma MWAKINYO kwenye vitabu, wataona kuna picha, wataona kuna history, wataamini vinawezekana. Kwa sababu nilipofika leo hapa hakuna boxer yoyote tangu Tanzania napata uhuru aliwahi kufika nilipo. Lakini ni kwa sababu gani? Ni siku moja nilikuwa na ndoto ya kusema Mwenyezi Mungu, nataka kuna mahali ifike hii Tanzania ikizungumzwa boxing litajwe jina langu.
Sawa sawa.
Lakini pia kupitia mimi kila mtu atamani kupigana boxing. Nisifanye boxing ambayo itakuwa ina uhuni, ina ukorofi, ina ubabe, ina vitu vyenye maadili tofauti na nidhamu na kitu ambacho nakifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu amenifanikisha hilo. Kwa hiyo hata ambao walikuwa hawaamini katika kitu ambacho nilikuwa nakikimbizia, wameamini sasa, kwa sababu nilikuwa nia nayo mimi. Kwa hiyo nilipofika hapa, aliponitoa Mungu ni pakubwa sana, na na imani ninapotaka kwenda sio mbali kuliko nilipotoka. Kwa hiyo labda kutokana na kukosa elimu kwa wachezaji wetu kunaweza kufanya nitumie nguvu kubwa sana kuwaelewesha wasinielewe, lakini nitakapofanya kwa vitendo inaweza ikawa rahisi kuiga mifano, labda na wao siku moja wakafika nilipo.
Sasa MWAKINYO, baada ya hayo mafanikio, hongera sana by the way.
Asante.
Baada ya haya mafanikio, una project gani ambayo umeipanga ambayo inafuatia sasa mafanikio yako?
Mimi sasa hivi na mpango wa kupigana mechi kama tatu hivi, ambazo ndani ya mechi hizo nitapigana pambano moja la kuwania ubingwa wa dunia, ambalo nafikiri ndio itakuwa tiketi yangu ya mimi kujulikana kidunia zaidi ya ninavyojulikana sasa,
Ambao hapo unafikiri utakuwa unapigana na nani?
kutokana na wale mabingwa sasa wenye mikanda ya dunia ambao wako Amerika. Na ni kila siku asubuhi nikiamka lazima niwaangalie, na kimsingi kama mchezaji najiona nawaweza kabisa, ni kwa sababu sijapata nafasi. Na
Unaweza kututajia majina yao kwa sababu najua watazamaji wetu watakuwa wanajua wanaofuatilia baadhi yao.
wa kwanza anaitwa Jermall Charlo ambaye anapigana kilo 69 kwenye uzito wetu. Wa pili anaitwa Erickson Lubin wa Marekani pia, na watatu anaitwa Tim Tszyu ni Australia, au ndo ameshikilia mataji makubwa ya dunia, ambapo naamini nikipata nafasi hii ambayo najiandaa nayo sasa kupigana nao itanisaidia. Na hata pambano ambalo nakaribia kupigana, maana yake lile pambano linaonyesha kuwa nimefuzu kupigana na mabingwa wa dunia. Ni pambano ambalo nimetamani kulicheza katika miaka 7 iliyopita, sikuwahi kupata nafasi. Juzi tu ndo ameniambia umequalify kupigana mkanda wetu. Maana yake nashukuru kama mimi mchezaji na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa
Hongera sana.
Kwa nini imechukua miaka 7?
sababu nilikuwa sikizi vigezo vya kupigana.
Maandalizi, fedha, nini? Okay.
Kwa hiyo baadaye wakasema tumeona standard yako ya upiganaji, sasa hivi umequalify, unaweza kuchezea mkanda wetu.
Umekuwa
Kitu ambacho wao wanataka ili uwe bingwa kwao, hakikisha mechi ulizopoteza zisivuke mechi 5. Kitu ambacho maboksa wetu wa ndani kila ambaye kapoteza amepoteza mapambano 10 kuendelea. Kwa hiyo maana yake katika future boxing ni mimi peke yake ndo naweza kupigana huo mkanda, labda na wengine ambao watakuja nyuma yangu. Sasa kimsingi sina sababu yoyote ya kutaka mimi kupigana na mabondia wa ndani, kwa sababu sina ninachokitaka kwao na wala sina ambacho nitapata kitakuwa ni maana, kwa sababu hela zinatumiwa zikaisha. Lakini wao ambacho wanafikiri labda ni tunatamani tufike alipo Mwakinyo, kwamba tukipigana naye tunajua hatumwezi hata tupige, lakini atapata let's say milioni 30, milioni 40, pengine ni ndoto ya maisha yake ambayo alikuwa pengine mtu anataka afanye biashara, silaumu. Lakini kama tu mtu ni hamu yake kupigana, mimi niko tayari kupigana, naweza kuelekeza walipo
wewe unalinda vile vigezo vyako ili uweze kwenda kwenye okay.
niweze kufika mbele zaidi, ambapo najua hicho ambacho wanakitaka wanahisi na ringa labda au nawaogopa au nawadharau.
Lakini wengine wanafikiri unaringa sasa. Okay.
I have never disrespect boxer yoyote Tanzania, lakini nisichokitaka ni kwamba ndege ile ina economy na VIP. Kwa nini nikupakate wakati uwezo wa siti yako wewe ni kukaa nyuma?
Ndio.
Hicho ndo ambacho mimi sikitaki. Kwa hiyo kwa utashi na maneno yangu hayo yanaweza kufanya watu wanione mjivuni na dharau, lakini nasimamia misimamo yangu.
Mbona usiwasaidie kuja?